Sisi adui yetu kama Waislamu si Mkristo. Adui yetu ni shetani. Shetani akitamathal kwa Mkristo tutapambana naye kwa sababu ya shetani. Akiwa Mkristo ni adui yetu, pale tutafanya uadui, lakini kwa mujarradi wa kuwa ni Mkristo hawi adui wa Muislamu. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum an tabarruhum wa tuqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mungu hakukatazeni kuwafanyia uadilifu, kaeni nao vizuri, muishi nao vizuri na muwafanyie uadilifu Wakristo hao, kwa sababu hawana uadui kwenu. Tena wakiomba msaada wapatieni, na si Wakristo tu, hata wasioamini Mungu, hata mushrikin. Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fajirhu hatta yasma'a kalam Allahi thumma ablighuhu ma'mana. Kwamba mushrik akikutaka ulinzi na hifadhi mpe, na usikomee hapo, tumia fursa ile kumuelimisha haki, lakini vile vile hakikisha unamfikisha katika maamana yake, mahali pa salama. Sasa tunapoletewa sisi chuki za kidini kwa mfano, kwani Ulaya ilisalimika na chuki za kidini? Marekani ilisalimika na chuki za kidini? Historia ya Ulaya imejaa vita vya kidini, watu wameuana, Wakristo kwa Wakristo. Na sisi ikiwa tutaazima vita vya wanasiasa katika nchi zetu, tukavifanya ni vya kwetu sisi wanadini, yani vile vita vya wanasiasa tukavifanya vyetu sisi, tukavivaa, halafu hawa maajenti wa mabepari, mabepari wanapoingia hakuna atakayesalimika. Dini ya kibepari inasema hivi, dini ya kibepari ya kiliberali inasema hivi: hakuna rafiki wa kudumu, hakuna adui wa kudumu, bali kuna maslahi ya kudumu. Sisi tusiwe kama wale ambao Imamu Ali aliwazungumza katika Nahjul Balagha alipokuwa akizungumza na Kumail, akamwambia katika maneno marefu yaliyotangulia, maneno ambayo tunayafahamu sote, tusiwe ni hamajun raau, watu ambao ni wajinga, wapumbavu, ambao wanafata kila sauti wanaoisikia wao, wanaifuata, andamane, wanakwenda, twende hivi, wanakwenda. Na tumefikia hapo leo hii.